Yanga yashusha mashine kutoka Ghana. Yanga yashusha mshambuliaji mpya kutoka Ghana. E bwana, taarifa zikufikie mwananchi popote pale ulipo ni kwamba klabu ya Yanga imekamilisha usajili wa striker wakati raia wa Ghana anayefahamika kwa jina la Jonathan Sowah. Jonathan Sowah ambaye katika mchezo ambao wananchi waliweza kucheza dhidi ya Medeama FC ya Ghana walimweza kuona mshambuliaji huyo pamoja na uwezo wake. Kwa hiyo bwana Jonathan Sowah wananchi wameweza kumalizana naye. Bwana Jonathan Sowah ni moja kati ya wachezaji ambaye aliwasumbua sana wananchi, ikiwemo pamoja na kuwafunga bao moja la kikatili kweli kweli ambalo wananchi waliweza kutinga katika hatua inayofuata na kufuzu yale makundi na kwenda katika hatua ile ya robo finali. Bwana Jonathan Sowah ana umri wa miaka 24, amezaliwa tarehe 9 Januari mwaka 2000. Anacheza katika klabu ya Medeama FC ya Ghana, ni mshambuliaji wa kati, lakini pia akiwa na uraia wa Ghana. Mchezaji huyo katika msimu wa mwaka jana wa mwaka 2023 2024 ameweza kucheza michezo 28 akiwa katika kikosi hiko cha Medeama na kufunga mabao 18 akiwa na wastani wa kufunga mabao katika kila baada ya mechi mbili akifunga bao moja. Lakini pia mchezaji huyo amewahi kupita katika klabu ya Al Nassr Benghazi, ambayo kabla ya hapo akaenda kuchezea katika klabu ya Medeama, ambapo mchezaji huyo thamani yake ni shilingi milioni 500 ambazo wananchi wameweza kuzilipa kuweza kuinasa saini ya Jonathan Sowah ambaye ni raia wa Ghana anayekipiga katika klabu ya Medeama FC yako nchini Ghana. Wananchi wenyewe wanaongeza nguvu katika usajili wa dirisha hili kubwa, wakiwa na malengo ya kuweza kutoboa mpaka hatua nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe leo hii wananchi wameweza kupata ile taarifa rasmi ya kwamba wameweza kufunguliwa masuala yale ya kufungiwa usajili, na usajili wao wamefunguliwa rasmi kupitia barua ya TFF ambayo iliweza kuzungumza juu ya Yanga kufunguliwa usajili ndani ya FIFA kuwafungulia pamoja na TFF kuwafungulia, ambapo taarifa ya TFF kuhusiana na Yanga kufunguliwa usajili ilikuwa hivi: shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA limeiondolea Young Africans adhabu ya kufungiwa kusajili wachezaji baada ya kukamilisha malipo ya aliyekuwa mchezaji wao Lazarus Kambole. Awali mchezaji huyo raia wa Zambia alifungua kesi ya FIFA dhidi ya klabu hiyo ya Yanga ya ligi kuu ya NBC kwa kushindwa kumlipa ujira wake. Kambole alishinda kesi hiyo na Young Africans ilitakiwa kumlipa ndani ya siku 45 tangu uamuzi huo wa FIFA ulipotolewa, lakini haikutekeleza uamuzi huo na kusababisha lifungiwe usajili. Baada ya kukamilisha malipo hayo, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF nalo limeifungulia kesi hiyo Young Africans, limefungulia Young Africans kufanya uhamisho wa ndani wa wachezaji. Kwa maana hiyo Young Africans kwa sasa wanaruhusiwa kusajili na wameanza kwa kishindo kweli kweli kwa ajili ya kuinasa saini ya mshambuliaji wakati wa Medeama FC Jonathan Sowah the Killer, wenyewe wanamuita Yao Kouassi, wanamuita Gervinho wa Ghana. Kumbuke Gervinho yule mshambuliaji wa zamani wa Arsenal ambaye alikuwa anakipiga katika klabu ya Arsenal kule, lakini ni raia wa Ivory Coast. Anafananishwa na Jonathan Sowah ambaye pia ana marasta kama ya Gervinho, lakini pia akiwa na chenga za mauzi kutokea pembeni kuelekea katika usawa wa lango la mpinzani, kwa maana ni kila kweli kweli kutokea pembeni. Jonathan Sowah bwana, uwezo wake mkubwa anaweza kutokea pembeni kama namba 7, lakini pia anaweza kutokea pembeni kama namba 11, kwa maana ya orthodox winger, winga wa kisasa kutokea upande zote za kulia na kushoto, lakini pia akiwa anaweza kucheza nyuma ya mshambuliaji kama inside 10, lakini pia akiweza kusimama kama striker wakati mshambuliaji wakati kinara, ambapo katika michuano ya kimataifa katika klabu ya Medeama walikuwa wakimtegemea zaidi nyota huyu kwa ajili ya kufanya mashambulizi, lakini pia wakimtegemea kwa ajili ya kuwa mshambuliaji wa kati. Lakini inasemekana kabla ya Yanga kumnasa Jonathan Sowah, tayari baadhi ya timu kama CR Belouizdad, MC Alger zilikuwa zikimnyemelea, bila kuwasahau Orlando Pirates. Hivyo wananchi wamepigana vita nyingi kweli kweli na kuweza kuinasa saini ya mshambuliaji huyo Jonathan Sowah kutoka katika klabu ya Medeama ya nchini Ghana. Lakini Jonathan Sowah, taarifa zinaeleza kwamba yeye mwenyewe amechagua kukipiga ndani ya Young Africans na kuwatosa Orlando Pirates, MC Alger pamoja na CR Belouizdad ya kule nchini Algeria, ambapo aliweza kufanikisha dili hilo na kujiunga chini ya Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa timu hiyo, lakini pia anahusika kwa kiasi kikubwa zaidi na sajili za timu na sajili za Young Africans kwa msimu huu, ambapo ameweka wazi kwamba malengo ya Young Africans ni kufanya kuwa na kikosi kipana cha michuano ya kimataifa na sio kikosi kipana kwa ajili ya michuano tu ya ndani. Hapana, kikosi kipana kwa ajili ya michuano ya kimataifa, kwa maana ya pale ambapo wanacheza na Mamelodi Sundowns, basi wana uwezo mkubwa wa kuweza kumtoa mshambuliaji wa maana na kuingia mshambuliaji wa maana, kumtoa kiungo mshambuliaji wa maana kuingia kiungo mshambuliaji wa maana, kumtoa beki wa maana kumleta beki wa maana, kumtoa kipa wa maana na kumleta kipa wa maana. Hivyo ndivyo ambavyo malengo makubwa ya Engineer Hersi Said ni kuhakikisha kwamba klabu ya Young Africans msimu unaokuja inatawala vyema soka la Tanzania kwa kuchukua ubingwa mara nne mfululizo, lakini pia kuweza kufika katika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo ni ndoto yao kubwa, kwa kuwa tayari wao wakifika katika hatua ya nusu fainali wanakuwa wameweka rekodi bora na kubwa kwelikweli ambayo itawakimbiza na kuwaburuza wapinzani wao klabu ya Simba ambao wanatamba kufika katika hatua ya robo fainali mara nne, ikiwa Young Africans wao wakifika mara mbili katika michuano mikubwa kwa maana ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho. Jonathan Sowah ni moja kati ya washambuliaji ambao wamekuwa tishio katika bara la Afrika. Amekuwa akiwindwa na timu nyingi kama ambavyo nimekutajia hapo awali, CR Belouizdad, MC Alger pamoja na Orlando Pirates. Lakini wananchi kupitia mikono salama ya Engineer Hersi Said wameweza kumnasa mshambuliaji huyo ambaye bila shaka anakuja kuchukua nafasi ya mtu ndani ya Young Africans. Lakini sio Jonathan Sowah peke yake, Prince Mpumelelo Dube pia naye ameshasajiliwa na klabu ya wananchi kwa maana ya klabu ya Yanga. Hivyo kuelekea katika msimu unaokuja wa ligi ya mabingwa barani Africans, klabu ya wananchi kwa maana klabu ya Yanga watakuwa na washambuliaji wengi kweli kweli, jambo ambalo linawafanya kufikiria kuweza kuwapunguza baadhi ya washambuliaji wengine ili kuweza kupisha kuingia kwa Prince Mpumelelo Dube, lakini pia bila kumsahau Jonathan Sowah kutoka huko nchini Ghana. Lakini kwa mwananchi, ewe mshabiki wa mwananchi kwa maana ya klabu ya Young Africans, unao nafasi kubwa ya kuweza kutoa maoni juu ya usajili huu ambao unafanywa na klabu ya Yanga juu ya kumsajili Jonathan Sowah. Je, ni big yes au big no? Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kujua wananchi, timu yenu kuelekea katika msimu unaokuja direction yenu ni ipi, na je, wananchi kwa usajili huo mmeridhika nao au hamjaridhika nao? Lakini pia swala lingine ambalo pia nataka kuwagusia wananchi ni kuhusiana na timu yenu Young Africans. Kama anaingia Prince Mpumelelo Dube kama striker wakati pamoja na Jonathan Sowah, je, nani aweze kumpisha kati ya Joseph Guede au Clement kwa maana ya Kennedy Musonda? Kwa maana ya kwamba haiwezekani wananchi muwe na washambuliaji wanne, kwa maana ya Prince Mpumelelo Dube pamoja na Jonathan Sowah wanaingia, lakini pia Kennedy Musonda pamoja na Joseph Guede wote wawepo. Hivyo lazima muweze kuchagua wawili waingie, wawili waweze kutoka ndani ya timu hiyo. Kwa hiyo lakini pia taarifa kubwa ya usajili juu ya Jonathan Sowah imeandikwa na mwandishi au mchambuzi kutoka katika kituo cha Crown FM Hans Raphael, na yeye pia ameelezea kwa kiasi kikubwa jinsi gani ambavyo wananchi wanahusika na usajili wa Jonathan Sowah. Kwa hiyo unaweza ukatoa komenti yako hapo
Aili.
Eh.
Wanaomba picha.
Ona, mimi na rekodi game, na rekodi mechi. Tumetengeneza.